He became the prime minister of Egypt.
Akafanyika waziri mkuu wa kule Misri.
Lakini elewa, direct from prison. Bila ujuzi, bila masomo, bila kitambulisho,
Without education, without experience, without ID card.
bila green card. Okay. David. Nitafupisha, nitataja alafu naelezea.
I will do a summary.
Saul. This is First Samuel. Maandiko anasema na Sauli akauliza, tukienda kwa muonaji tutampelekea nini? Mfanyikazi akamwambia, niko na sehemu kidogo ya fedha tutampelekea. Walipoenda, Samueli alitoa sacrifice kwenye chumba cha juu, akamwambia Sauli, tulichinja tukabakisha kwa ajili yako. Baada ya kutoa sacrifice, Saul became king.
Sauli akafanyika mfalme.
Sababu babake Sauli hakuwa na akili, sio yeye ndiye alimfanya Sauli kuwa king. It is Samuel through his sacrifice.
Sacrifice, yeah.
So sacrifice inakupa kingly star anointing. Sacrifice inakupa Abrahamic star.
Abrahamic star.
Tunaendelea pole pole.
Yes. David.
Daudi alikosea. Then the same Samuel, this is chapter number 14 if I'm not wrong. First Samuel. First Samuel chapter number 14. Mungu anamuuliza, utalia mpaka lini? Nenda Bethlehem kwa familia ya Jese umpake mafuta Daudi. Anamuuliza, nitafanyaje? Sauli akiniona ataniua. Chukua mwana kondoo, nenda utoe sacrifice. Kumbe sacrifice hufunga macho ya maadui. Kingly star. Star and blinds the eyes of your enemies. Tuendelee. Solomon. Solomon gave thousands of sacrifice. Mungu akamuuliza unataka nini? Akamwambia Mungu nataka wisdom. God gave him wisdom, wealth, power. Unanielewa lakini? Futa. Alafu turuke kwa sababu ziko nyingi. Naweza nikakwambia